Karibu sana mtazamaji wa Ako News kupitia ukurasa wa mahusiano. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi ambapo tunapoziweka. Jina langu naitwa The King Voice na leo hii nimekuandalia mada maalum kabisa kwa ajili ya wanaume ambao wanafuatilia chaneli hii, na lengo kubwa ni katika kuelimishana, kuhabarishana, lakini pia kutiana moyo katika mapito mbalimbali ambayo yamekuwa yakitusibu. Na moja kati ya kitu ambacho leo hii tunakwenda kukizungumzia ni swala la maumivu ya usaliti, hususani yanavyowaumiza wanaume wengi. Inaweza ikawa ni hadithi ndefu sana ambayo haina mwisho, lakini leo hii wacha tukueleze sababu mbalimbali ambazo zinawafanya wanaume wengi kufikia hali ambayo wanashindwa kuyatua maumivu ya mapenzi waliokuwa nayo mara baada ya kusalitiwa na wapenzi wao. Sasa wanaume ni wahanga wakubwa sana katika swala hili la mahusiano, kusalitiwa. Ingawa wanawake pia wapo ambao wanasalitiwa sana, lakini leo hii tuangazie sababu mbalimbali zinazofanya wanaume wengi kuumia zaidi katika mahusiano pindi wanaposalitiwa. Sababu ya kwanza ya wanaume kwa nini wanaumia zaidi pindi wanaposalitiwa, kwanza ni kwamba wanaume hawana tamaduni za kuzungumza yale ambayo yamewasibu katika mahusiano. Na hii ni kwa sababu wanaume wengi wamekuwa siri na kuwa na vifua vigumu ama vifua vinavyoficha mambo mengi sana, hasa yanayowaumiza katika mahusiano, tofauti na wanawake. Wanawake wanaweza wakazungumza juu ya maumivu mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwasibu, hususani pindi wanaposalitiwa na wapenzi wao. Leo hii ukisikiliza radio ama televisheni ama ukasikiliza mtu yeyote ambaye anazungumzia mahusiano, asilimia kubwa ya watu utasikia ni wanawake ndio ambao wanalalamika juu ya kusalitiwa na wapenzi wao. Na haina maana kwamba hata wanawake hawasaliti wapenzi wao, hapana. Lakini wanaume hawajaumbwa katika kulalamika na kutoa yale yanayosibu moyoni, kwa sababu wameumbwa hivyo. Tofauti na wanawake. Leo hii ukisikiliza radio ama ukatazama television ama katika kurasa mbalimbali za mitandao, utaona wanawake wanalalamika zaidi juu ya kusalitiwa. Hivyo naweza nikasema ni njia tosha ya kukabiliana na maumivu katika mahusiano pindi ambapo yanapokukuta. Lakini haina maana kwamba ndio utangaze kwamba umeachika ama umesalitiwa, hapana. Lakini wataalamu wanasema kwamba kuzungumza yaliyokusibu katika mahusiano ni njia bora zaidi ya kutatua changamoto hiyo isiendelee kukuumiza. Lakini sababu nyingine ambayo inafanya wanaume waumie zaidi pindi wanaposalitiwa, kwanza wanaume wengi hawapendi kuonekana kwamba ni wa chini. Wanaume wengi tunaweza tukasema kwamba sisi ni kama watu ambao hatukubali kushindwa. Na jambo hili ni kwamba ni baya sana. Pindi unaposalitiwa ama unapoachwa na mpenzi wako, jaribu kukubaliana na hali ambayo imetokea ili uweze kuruhusu mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu wewe sio wa kwanza kusalitiwa na wewe sio wa mwisho pia kusalitiwa. Wako wengi ambao wamesalitiwa na ambao wanapitia maumivu kama ya kwako. Kwa hiyo unaposalitiwa, jaribu kukubaliana na hali halisi ili kutatua changamoto hiyo. Hizi ni sababu chache sana ambazo nimezieleza katika video hii. Endelea kufuatilia Ako News kwenye ukurasa mahusiano, alafu nitaendelea kukujuza juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na mahusiano. Na kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Jina langu naitwa The King Voice. Subscribe, like pamoja na kushare. Asante, tukutane katika video nyingine.